By the way, Evans yuko real.
Jana usiku ameichafua Instagram, amechafua hali ya hewa
Evans amekuja na msimamo wake tangu asubuhi. Kanipigia simu anasema, brother, mimi niko na msimamo. Nikamwambia, na msimamo gani?
tangu asubuhi au tangu jana.
Mimi jana sikumuona usiku kwenye mitandao. Asubuhi simu ya kwanza kabisa inaniamsha ni Evans. Evans vipi? Anasema mimi nina msimamo wangu leo. Evans, karibu sana. Yaani wewe ni mtu ambaye unasema kabisa Yanga wamepoteza pesa kwa Peter.
Wamechezea.
Yaani wamechezea kwa sababu yani Evans anaona kabisa Yanga wamechezea pesa.
Wamepeleka hela sijui wapi.
Na anasema haoni kabisa kwa sababu huyu Peter anakuja ana magoli matatu tu, si ndio hivyo?
Ya, msimu uliopita amefunga magoli 3, lakini hiyo biashara ya kuchezea pesa, hiyo biashara ni ya kwao wenyewe, mimi sijui.
Msimu ndio. Hiyo ni ya kwao.
Wao wamesajili mchezaji.
Lakini vipi mchezaji unavyomuona ni ana faida?
Msimu uliopita kwenye ligi alicheza mechi 13 akafunga magoli 3. Kwenye vikombe vya domestic pale ndani alicheza mechi 2 akafunga goli 1. Lakini
Kamanda, si tutakuja tu.
nilikuwa naweka sawa rekodi yake magoli 4.
Umemwekea sawa idadi ya magoli pale. Magoli 4.
Na nilikuwa nataka kuongeza tu pia kwamba alikuwa hachezi sana msimu uliopita kwa sababu alikuwa frozen out kwenye timu. Sio kwamba alikuwa na injury alishapona.
Kwenye okay. All right.
Inawezekana ikawa hivyo, lakini mechi 13 kautwanga. Yani mechi 13 kautwanga huyo mtu. Mimi ambacho nakizungumza ni kitu kimoja. Profile ya Peter iko hapo, inazungumza yenyewe.
Profile.
Inazungumza ni mchezaji wa aina gani.
Ndio. Ndio.
Tunazungumza ni mfungaji wa muda wote wa ligi ya South Africa.
Ndio.
Lakini kwenye misimu hivi karibuni hajawa na performance nzuri.
Ndio.
Tunakubaliana kwenye hilo.
Hilo tunakubaliana.
Uko sahihi.
Hilo uko sawa.
Kwa hiyo kinachotokea, inawezekana ikaja kucheza class na sio form.
Wewe unapendelea kipi kati hivyo viwili?
Form ndio inatengeneza class. Yes, ukiwa na form.
Alishatengeneza class.
Yes, kwa hiyo kinachotokea ni form yake itakuwa kwenye mazingira gani? Inawezekana ligi yetu tunaichukulia ni ligi ya kawaida. Wamewahi kuja MVPs kibao hapa na wameshindwa kusurvive.
Lakini wengine walisurvive wakiwemo kina Saido amekuja hapa
Ni wachache. Ni wachache. Yaani kwenye wengi ni wachache.
na Peter anaweza kuwa miongoni mwao.
Inawezekana kawa moja kati ya hao watu wachache. Na ndio maana nimezungumza kwa performance alionayo, age alionayo, inawezekana ikawa ni sehemu nyingine ya watu kuamini kwamba tunaweza kucheza dhidi ya Peter.
Ndio.
Kama ameweza kucheza michezo 13 na amefunga goli 3, inawezekana ukubwa wa ligi ya South Africa ni tofauti na ukubwa wa ligi ya Tanzania.
Ya kwetu ndio.
Lakini tumewahi kuona watu hapa wanapitia hizo struggling. Wamekuja washambuliaji kadhaa, wameshindwa kufikisha hata goli 20 kwenye ligi. Wengi wamesha goli 16.
Yani hata ambao walikuwa active kabisa ndio.
Yes, wamesha goli 16. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo natamani kuviona kwa Peter. Yaani natamani kuviona kwenye ligi yetu. Kwa sababu huko alikotoka amefanya vitu vikubwa na ni misimu kadhaa nyuma. Kwa sababu ukiangalia kwenye misimu ya hapa karibuni hakuna msimu afikisha goli 15 kwenye ligi. Alifunga goli nyingi, goli 12. Kwingine kote ni goli 9, goli 6.
Okay.
Yaani form yake haikuwa kwenye hiyo level kubwa kiasi hicho. Lakini msimu ambao funga goli nyingi, afunga goli almost karibu 26, 2019 sio 21 kule.
Msimu wake bora na Sundowns alifunga goli 30
Goli 30.
Katika michezo 46.
kwenye mechi 46.
Mashindano yote mimi nazungumzia ligi.
Ndani kwenye ligi ndio.
Kwenye ligi msimu wake bora kwenye ligi ndo msimu huo huo pia kwenye mechi 30 za PSL alifunga magoli 23.
Ndio. 23, okay, ndio.
Yes. Kwa hiyo ukijaribu kuwaza toka alikofanya hivyo mpaka leo ni muda mrefu kidogo umepita. Na tunazungumza ni mchezaji wa daraja kubwa kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo kuna vitu vingi natamani kuja kuviona akifanya kwenye ligi yetu.
Mimi Evans nahisi labda ninakuelewa katika muktadha wa kwamba ni kama fomu yake ilikuwa inashuka kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu msimu wake wa kwanza michezo 39 mabao 22, msimu wa pili michezo 46 mabao 30, msimu wa tatu michezo 34 mabao 23, msimu uliofuata mabao mechi 39 mabao 15, msimu uliofuata michezo 38 mabao 8, msimu uliofuata ambao ndo msimu uliopita sasa michezo 23 mabao 6.
Yes.
Kwa hiyo nahisi nakuelewa katika muktadha huo.
Yes, yani mimi ninachokizungumza ni form inarudi
Okay.
Kwa wewe ndio ungekuwa na pesa, kwamba wewe ndio ungekuwa kwenye nani, wewe ungechukua hicho kiasi ambacho kimetumika, ungetafuta wachezaji wengine, usingemsajili Peter.
chini. Mimi naamini ningefanya hivi.
Au ungefanya
Yes.
Okay. Lakini Evans, kibongo bongo ligi yetu sio bora kama South Africa.
Inawezekana.
Yes. Na kama sio bora kama ya South Africa, inawezekana kwenye ligi yetu anaweza akafanya kitu bora zaidi. Au umemwangalia Peter Shalulile katika upande gani wa ligi ya ndani au kimataifa?
Hata kimataifa tukirudi kwenye msimu uliopita bado performance yake haikuwa kubwa.
No, I mean kwamba yani usajili wa Shalulile wewe unautazama unaenda kuisaidia Yanga pia katika upande gani?
Yaani
Kwa maana kwamba ni
hata kwenye mashindano ya kimataifa ndio maana wamemsajili. Yaani sidhani kama walimleta Peter kwa sababu ya kuja kucheza NBC, kuja kucheza CRDB. Sidhani kama walimleta kwa sababu hiyo.
ambapo kwenye ligi NBC hakuna tatizo, anaweza kufunga magoli hata zaidi ya 20 kwa msimu.
Hapana. Hapana.
20 afikishi.
Hapana. 20 hapana. Ani prove me wrong.
Kuna wachezaji wengi ambao wanatengeneza nafasi Evans, na kuna wachezaji wengi ambao wanasajiliwa.
Mamelodi wapo zaidi ya walioko Young Africans. Mamelodi wapo zaidi ya walioko Young Africans.
Ndio kafunga 3.
Amefunga goli 3. Kwa hiyo mimi nasubiri aje kuni prove wrong kama anaweza kufikisha goli 20.
All right, tutakuja kwako.
No, unajua, kwanza mimi nianzie kabla hujaniuliza, nianzie kwenye worries za Evans.
Kamanda. Ndio. Evans, ndio.
Of course katika hali ya kawaida worries zake ziko valid.
Ndio.
Lakini katika hiyo hiyo pia hali ya kawaida mchezaji kama Peter hata kama hajafunga goli lolote msimu uliopita is someone worth taking the risk.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwanza alipozungumzia mechi 13 akafunga magoli 3, inabidi tuweke muktadha vizuri kwamba katika mechi hizo alianza mechi 7 peke yake. Lakini pia kwa jumla alicheza dakika 562.
Ila kamanda, kwa nini walimfrozen?
Kwa sababu ya kwa nini walimfreeze walikuwa wao timu ndio inataka aondoke. Wanajaribu kumoffload kwa sababu wana wachezaji wengi bora. Sawa.
Kumzidi.
Na inawezekana hawamzidi daraja, lakini kama Shalulile ana 32 alafu na mtu kama Brian Leon ana miaka 26 au 25, thamani kubwa itakuwa kwa yule mwenye umri mdogo kwa sababu ana longevity ya mkataba.
Ya mkataba, ndio.
Sawa. Sasa ukiangalia hivyo, kwa mfano hiki Evans alichokuwa anakisema kwamba kuna msimu kama wa 24 25 ambao Peter alifunga magoli 11, Sundowns walikuwa na striker mwingine Iqraam Rayners ambaye alifunga double ya hayo magoli ya Peter.
Ndio.
So you can understand kwa nini alikuwa hapati nafasi.
Okay.
Yaani wewe una wachezaji wawili. Mmoja Iqraam Rayners ana tofauti ya miaka 3 4 na Peter, na mwingine ni Peter. Sawa. So magoli 11 ya Peter kwenye timu kama Sundowns ambayo ina Brian Leon, ina Iqraam Rayners, ina Tashreeq Matthews, akiwa sehemu ya hiyo timu sio mbaya.
Yes.
Of course worry ya Evans ni kwamba huyu ni mtu ambaye anakuja Yanga akiwa anategemewa kubeba timu, of which I believe anaweza kufanya kwenye context ya ligi yetu hapa, kwa mabeki wetu
Yo akina Mbegu hawa.
kwa mabeki wetu. Mimi naamini Peter comfortably magoli 20 anaweza kufikisha.
Yuko tu kwenye boxi pale.
Anafikisha kwa sababu kwanza msimu uliopita hajacheza mechi nyingi, kwa hiyo ile hamu ya kucheza msimu huu ipo.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na sio mchezaji injury prone, amepata injury kubwa msimu wa kabla ya msimu huu uliopita. Sawa. So thamani yake bado iko pale pale. Umeelewa?
Okay.
Profile yake kama all time top scorer wa ligi ya South Africa sio jambo dogo. Umeelewa? Na sio ajabu kusikia kwamba amekuwa anahusishwa pia na timu nyingine, Scotland FC ya Zimbabwe.
Simba yenyewe.
Of course Simba, actually Simba ndio walifika wa kwanza kabla.
Simba na hiyo tusisahau Simba walikuwa wa kwanza kabisa.
Yes, Simba walifika wa kwanza na wamekuwa wana delay mazungumzo. Yaani wakati wanavutana wengine wanasema huyu umri wake mkubwa, wengine hatumsajili. Yanga wao wakapita naye, na ni Simba ndio walikuwa wa kwanza kuzungumza naye.
Okay.
Umeelewa? Sasa katika hali ya kawaida mimi naamini huu ni usajili bora kwa sababu ya klasi yake na kile ambacho unajua huyu mtu anaweza kufanya, kwa sababu siku zote Juma, unamsajili mchezaji based on historia yake, kwa sababu I
Bora kabisa kwa kabisa.
Lakini usisahau performance, historia zipo tu.
don't think kama hiyo historia si ndio performance au si ndio nasemaje?
Zilishatengenezwa.
Yaani hiyo historia ni performance au historia ni imeandikwa tu kama tunavyoambiwa kwamba Chief Mangungo of Msovero aliweka dole gumba, Carl Peters akapita na nani.
Recently pia Jeff, mimi naungana na wewe, lakini Jeff anayezungumza leo, kiu ya Jeff leo hawezi kuwa Jeff 2009 wakati ndo unaingia.
Lakini kiu ni kiu tu brother.
Ndo nakwambia. Mimi.
Yani daraja la Shalulile, kwa sababu mimi mjadala wangu wala hauko sana kwenye anachoweza kufanya kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu mimi imani yangu ya kudumu ni kwamba Tanzania hakuna timu inaweza kushindana kwenye mashindano ya Afrika.
Ndio.
Sisi yani level yetu ya kushindana ni hapa hapa ndani tu.
Ni ndani.
Sawa? Sehemu ambayo Wewe kama ulikuwa na mastriker wawili, Dube na Depu, na replacements zao Dube na Depu ni Shalulile na yule Ture aliyetoka Saudia. Those are fantastic signings, brother. Yani mimi I can declare sasa hivi kwamba Yanga ni very strong favorite wa kushinda ligi msimu ujao.
Mimi naungana na Kamanda.
Kwa baada ya ujio wa Peter.
Na nusu finali.
Baada no, sio Peter tu peke yake. Of course signings zingine zile za yule winga Mkomoro, winga Mzambia, ni wachezaji hawa hawa kina Libasse Gueye, kina Anis Yaura, kina Pacome, hawa hawa sio wabaya, lakini tumewaona na tunajua nini ambacho wanaweza kufanya. Signings ambazo zinaweza kuleta tofauti, the real difference, ni washambuliaji wawili ambao Yanga imewasajili.
Kabisa kabisa kabisa. Ashraf Junior, kwa nini tusichukue muda huu kuwapongeza Yanga kwa kuwa na hiyo pool angalau ya kuchukua mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns?
Nafikiri mimi niliweka wazi pia jana Instagram
Msimamo wako ulishaweka.
kwamba niliwapongeza. Unajua ukiangalia profile ya mshambuliaji, huu ndo usajili bora wa washambuliaji kwa waliosajiliwa kwenye ligi yetu msimu huu wa Peter Shalulile.
Na by profile ni kwamba ndio mshambuliaji bora kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi.
Definitely, yani kwa kuangalia profile huyu
Hajawahi kuja kwenye ligi yetu hapa mtu ambaye ana historia kama aliweka Peter South Africa.
yes, unanielewa?
Okay.
Na
Na and mind you, sorry kidogo niweke muktadha. Wanaposema kwamba Peter Shalulile ni mfungaji bora wa muda wote, yale magoli karibu 130 ni kwenye top flight peke yake.
130.
Ana balaa ambalo kwa sababu katika historia ya Shalulile amecheza misimu 11 kwenye ligi ya South Africa, na katika hiyo misimu 11 misimu mitatu au miwili ni first division. Misimu mingine ndio top flight akiwa na Highlands Park ambayo katika wakati wake amewahi kupanda na kushuka nayo mara mbili, na misimu mingine ilikuwa na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ukihesabu na yale magoli ya nani ya first division, comfortably magoli 150 yanafika.
Kwa hiyo Ashraf, tuna mshambuliaji bora kabisa kwenye ligi yetu hata hajaingia uwanjani.
Yes, yeah. Yaani unajua kuna wakati tunatakiwa tuwe wa kweli jamani. Unanielewa eh?
Kwani Evans sio mkweli?
Ah, no, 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 nisikilize.
Wewe ongea tu, watu ni wa kweli, kwa sababu wewe kwanza jana usiku nimeona umesema kwamba maisha ya Yanga, yani kuna kitu cha Yanga kinakwenda kubadilika kikubwa.
Sijui unanielewa.
Na swala la opinions za watu sio swala la uongo na ukweli, ni opinions tu kwamba mimi nafikiria hivi, huyu anafikiria
Yes, kwenye ligi kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Yes.
Ndio.
vile.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Nilikuwa nakwambia kwamba Yanga wameleta mshambuliaji ambaye kwa hivi karibuni kwenye ligi yetu hajawahi kufika.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya aina ya uchezaji wa Peter. Hata kama kwenye misimu mitatu minne ya mwisho hakuwa na performance nzuri, lakini unajua huyu ana tofauti mkubwa sana na washambuliaji wengine.
Kwani anachezaje?
Sijui unanielewa? Huyu ni pocha. Yes, huyu ni pocha. Huyu ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi chache sana kuweka mpira wavuni. Nilikuwa namsikia Evans kwamba kuna baadhi ya washambuliaji wamewahi kupita hapa na walikuwa ni active kama alivyokuwa Mayele, si ndio? Mayele alikuwa anahitaji nafasi nyingi kufunga. Sijui unanielewa? Yaani utofauti wa Mayele na Shalulile, Shalulile anahitaji nafasi chache kuconvert kuweka magoli.
Labda nikiongeza kitu kwenye tofauti hapo, utofauti mwingine ni kwamba Mayele ukiondoa tu kuwa mshambuliaji anayefunga, he was an all round player ambaye kuna wakati yeye alikuwa anafanya kazi kubwa ya kuwatengenezea wenzie.
For sure. Kwa hiyo Peter Shalulile anakaa kwenye boksi. Sijui unanielewa? Kwenye nafasi tatu mbili anakuweka Juma. Moja kati ya usajili bora ambao Yanga amefanya, mimi nimeaccept na nafikiri kwangu mimi huu ndio ushambuliaji namba, yani huu ndio usajili bora namba 1.
Na mimi in terms of washambuliaji, mimi I think Shalulile ni mshambuliaji mzuri kuliko Mayele.
Kamanda.
Yes, naungana na wewe.
Kamanda Jeff. Kamanda Jeff. Tuko pamoja lakini?
Na ana support anachokizungumza.
Okay, okay.
Ni wakati wa mimi naunga mkono tu.
Sawa.
Wanasema hawapati clip yangu huko.
Acha Ashraf apate clip yake ya Instagram.
Ndio Ashraf, ndio.
Yes, yani mimi nilivyosikia kwamba Yanga amefanikisha kumsajili huyu mshambuliaji, nilistuka to be honest.
Sasa umeshtuka nini?
Yaani kuona kwamba Yanga wame advance kuja kumpata mshambuliaji bora, unajua? Wewe niambie.
Kilichokushangaza ni ile kulipa hiyo dola 700,000 ya sign on fee.
Yes, kwanza huo uthubutu na kumpata mshambuliaji. Unajua huyu hakuwa na ofa tu ya kuja Yanga. Alikuwa na ofa pia za kwenda sehemu nyingine ambazo ni bora pia kuliko ligi ya Tanzania, unanielewa? Lakini hiyo convincing power kumshawishi kuja kuungana na timu kama ilivyokuwa Yanga, manake watu wamefanya kazi, unanielewa? Mimi ni shabiki mkubwa wa Peter Shalulile na ni moja kati ya washambuliaji bora Afrika ambao nimewaona wakiwa wanacheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo mimi nasubiri kuona, na hata kama ikija ikitokea akashindwa ku work out kama vile ambavyo alikuwa anafanya huko alikotoka, bado kwangu mimi haitaondoa kwamba Yanga walifanya moja kati ya sajili bora. Mtu ambaye anazungumzia kuhusiana na issue ya age ya Shalulile, maana jana nilikuwa naona watu wanajaribu age, unaelewa?
Aliwahi kwenda Ibra Kadabla United na aliwasaidia kubeba Europa. Unanielewa?
34 miaka.
Ha?
Alikuwa miaka 34.
Unakumbuka?
Yes.
Na alikuwa mshambuliaji bora.
Lakini tuangalie hata na wakubwa ambao wamewahi kuja hapa kama alivyokuwa anasema Evans, kuna mchezaji alitoka Newcastle kaja hapa
Walitoka wapi? Sasa Newcastle,
Bigirimana.
Bigirimana.
ngoja, kuna tofauti mkubwa.
Yule alikuwa hata uwezo wa kucheza wakati ule alikuwa hana kwa matatizo ya injury na kuumwa.
Yes, kwa sababu kwanza yule alikuwa mkandarasi pia.
Si kama huyu sasa.
No, yule alikuwa mkandarasi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Achana na umeona huyu ni active player. Unanielewa? Katoka Mamelodi, sawa eh?
Timu ilishaanza timu ilishamtoa.
Sawa, sawa.
No, to be fair Ashraf, tusimkosee heshima Gael Bigirimana.
Katoka wapi? Ai.
Wakati anakuja hapa alikuwa ni mchezaji na ndio maana alisajiliwa, lakini historia yake kwa misimu miwili iliyopita kabla ya kusajiliwa, alikuwa kwanza hajacheza mechi nyingi, alikuwa na issues za kimkataba na klabu zake, lakini alikuwa amepata maradhi fulani ambayo nadhani sio sawa kwa disclose in public, ambayo yalikuwa anasababisha asicheze, and on top of that kulikuwa na injuries pia.
Ndio. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo yani yule alikuwa ni mchezaji ambaye hizi worries Evans anazisema kwa Shalulile zilikuwa ni mara 10,000 kwa yule mchezaji, na ndio maana it never worked out, kwa sababu hatukumuona hata uwanjani kwenye mechi hata moja.
Okay. Sawa, Ashraf, maliza hoja yako. Kwa maana ya kwamba huungani na watu ambao wanaamini kwenye umri, kwa sababu kama tuna mtu kama Chama hapa ndani na miaka 34 sasa hivi anafika na bado anafanya vizuri.
Mimi nilikuwa nazungumzia na kuna wachezaji wengi anawazidi wakalibaki. Mfano kama kwenye mechi ya juzi nilikuwa namwangalia Ino Loemba anavyocheza. Nikasema kwenye hii position Chama atacheza sana kuliko Ino Loemba.
Kagere wakati anakuja Simba hapa na akaterrorize defense zetu hapa kwa misimu ile,
Lakini Kagere alikuwa aggressive sana.
unajua alikuwa na umri gani?
Kagere
Sasa kwani Shalulile ndio mchezaji yuko kaka, mmoja kati ya washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya pressing na kusumbua backline ni pamoja na Peter Shalulile,
Kwani sasa jamani, tumwache kamanda amalizie. Kwa sababu
Umeelewa wakati
alafu ana uwezo mkubwa wa kukimbia nyuma mabeki.
what tuweke vitu kwenye muktadha sahihi.
Unamzungumzia Shalulile yupi Juma?
Unajua Kagere, wewe Juma umeanza kumsikia Kagere lini anacheza mpira?
ndio siku nyingi akiwa Rwanda
Tupe mwaka. Hata kama ni wakukisia tu, tupe mwaka.
2010 nadhani nimemsikia.
2010. Sasa by 2010 Kagere alikuwa kesha kuwa prominent player kwa misimu kama mitano hivi tayari. Hiyo 2010 yako unayoisema hiyo, tayari alikuwa amesha kiwasha. Yaani Medi nakumbuka, if I'm not mistaken, mwaka 2004 alikuwa tayari anacheza ligi ya Uganda. Na bado alikuja hapa, na kwa hiyo age is nothing, brother.
Naye
okay,
Kwa sehemu ambako
pia alikuwa pocha, unajua. Hakuwa mshambuliaji wa mambo mengi, alikuwa ni kocha, anakaa kwenye box na
yes, kwa sababu kama uliwahi kumwangalia Kagere, achana na huyo ninayekutajia, wa kwenye ligi tu ya Kenya hapa.
Yeah, sure. Akiwa na Gor Mahia.
Alikuwa very very active. Kwa sababu Kagere effectively alikuja Tanzania kumaliza mpira wake, unajua.
Sure.
Kwa hiyo in terms of umri, kama Kagere alifanya yale katika umri ule, then Shalulile anaweza kufanya hata mara mbili yake.
He can do.
mimi labda Evans yeah, bado kubaliani na labda kuna hoja ya mtu kama Anthony Modeste ambaye alitoka Ujerumani na kwenda Al Ahly na kufanya vizuri.
No, Evans bado akubaliani. Na akafeli.
Labda huenda pia hicho ni kitu ambacho kinakufanya pia uamini hivyo kwamba wakati mwingine unaweza kumsajili mchezaji ambaye ni very top kutoka kwenye timu ambayo ni kubwa, kutoka kwenye bara fulani au sehemu hiyo, tuseme kama hapa Afrika, na ashindwe kufanya vizuri. Tumemzungumza Shalulile ni mchezaji mzuri na ametoka timu bora, lakini watu kama kina Anthony Modeste pia walikuja Afrika na wakiwa watu wakasema okay, hata kama wana umri mkubwa lakini wanaweza wakadeliver kwa sababu
Yes.
Na, yes.
experience ya Europe ni tofauti na Afrika. Kwa hiyo anaweza akafanya hivyo pia.
Na hata wakati huo, wakati unataka kuzungumza, wakati Modesti anakuja, kilichokuwa kwenye vichwa vya watu ni kwamba alikuwa Dortmund.
Yes.
Ushaelewa? Yani watu wakisikia tu hilo neno.
Yeah. Umeona eh? Sijui amepita Augsburg wapi, sijui FC Cologne.
Lakini alivyokuja hapa watu sijui alicheza hivi, alikuja Tanzania kuna wakati alikuja
Alicheza kwenye ile mechi ya African Football League.
African na watu wakamkaba hapa na kufanya lolote, na watu wakasema kumbe hamna kitu.
Yaani mimi ambacho nasubiri kuona ni Peter akiwa uwanjani kwenye ligi yetu.
Akiwa amechomekea uwanjani pale.
Yes, na unajua kwa nini mashaka yangu yanakuwa makubwa? Ukiangalia graph yake namna ilivyo, na tumeona wachezaji wengi sio na struggle sana kucheza mechi viwanja vya ugenini. Anaweza kwenda kukitwanga huko.
Na kukuongezea hapo, Ashrafu atajibu hilo baadaye.
Okay.
Akumbuke kwamba Peter anakuja sasa, anaenda kucheza uwanja wa Fountain Gate.
Simple.
Pale ni pazuri.
Simple anacheza.
Na kuna viwanja tumeona mvua ikinyesha jamani.
Twende
Yaani
Na South Africa uwanja ni mzuri. Bado Evans ndo anaongea, mimi nakwambia tu wewe utakuja utajazia pa hapa.
yes, kwa hiyo
Okay.
Uone kwamba je, inawezekana Peter alikuwa comfortable kwenye viwanja ni bora South Africa. Anakuja atakutana na uwanja wa Uhuru tu ndo bora, ama Chamazi ama wapi.
Okay.
Akianza kutoka ugenini wanakwenda Mbeya huko mvua imenyesha. Mambo yanakuwa magumu.
Kaa kwenye box tu yule kaka. Yule anakaa kwenye box unasubiri mali.
Kwa hiyo issue kuconvert sio issue.
Anasubiri mali kwenye box.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Utofauti sio mkubwa. Ukipata nafasi pia ya kupiga story na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza wametoka South Africa kama kina Neo Maema wale, kina Rushine De Reuck pia wanakuambia mwanzoni inakuwa hard, si ndio? Wanavotoka kule, lakini wana adapt kwa haraka sana Juma. Unanielewa? Kuna mtu hapa alikuwa anazungumza kuhusiana na Rushine De Reuck kwamba mchezaji bwana anaachwa na Mamelodi Sundowns atakuja kuwa mchezaji kwenye ligi yetu. You understand? Lakini wote tulikubaliana kwamba Rushine De Reuck alifanya kazi bora. Neo Maema baadaye watu walikuja waka accept kwamba kile alichokuwa anakifanya ni kitu kizuri. Nafikiri ulitakiwa kuwa mfano bora pia kwa watu wengine kwamba unaweza ukaachwa na Mamelodi Sundowns kwa sababu ya mahitaji yao na klasi ambayo wako nayo na ligi ambayo wanacheza, unanielewa? Lakini kwenye ligi yetu haina huo ugumu ambao sisi tunauzungumzia Juma. Yaani huo ugumu ambao sisi tunaukusa.
Ligi yetu haina huo ugumu. Ugumu ambao watu wameshindwa kufikisha magoli 20, tena wakifikisha wanafika wamechoka.
No, nisikilize, kwa sababu hao washambuliaji wenye quality hatuna, tuna washambuliaji wa kawaida kwenye ligi yetu, ndio maana inakuwa ngumu wao kuweza kufikisha hao magoli Juma.
Ndio.
Kwa hiyo
Lakini wao kutofikisha hao magoli haimaanishi kwamba ligi yetu ni ngumu to that extent. Sawa?
Ashrafu
Nimekuambia hivi, Dube, ngoja.
Tuna washambuliaji wa kawaida.
Yes, ngoja nikwambie Juma.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunaimba hapa kwamba Dube anakosa nafasi, si ndio?
Ndio.
Hivi zile nafasi ambazo alikuwa anatengenezewa yeye angekuwa na convert na convert, angekuwa anamaliza na magoli mangapi? Selemani Mwalimu tulikuwa tunamuimba msimu uliopita hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wanakosa magoli, sio kwamba mabeki wafanyi makosa Juma.
Ambayo sasa unaona kabisa suluhisho ni Peter.
Yes, huyu ni pocha, yani kwa hiyo kufunga magoli 20 na kuendelea, it is possible, inawezekana kwangu mimi. Unanielewa?
Ndio.
Huyu ni pocha. Huyu mimi sitoshangaa akifikisha hata goli 25 kwa msimu.
25 kwa msimu.
Why not?
Peter.
Why not? Inawezekana.
Dakika ni 40 kwa saa za Afrika Mashariki.
Kama aliwahi kufunga goli 23 kwenye ligi kuu ya PSL, why not huku?
Namna
Huku mabeki wetu wanafanya mistake. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Niliwahi kumsikiliza Gamondi. Anasema raha ya kucheza kwenye hii ligi ya kwetu hii. Sawa? Yaani wewe unaweza ukafanya mistake, unaweza ukafanya mistake na usiadhibiwe.
Evans, kitu ambacho mimi nakwambia Ashrafu akijui na ninakukumbusha brother, ligi yetu ni tough sana.
Kwenye nini?
Kwenye mazingira hatujawa namba 5 kwa bahati mbaya. Ni kwamba tuko Juma.
Hujanielewa, hebu ngoja.
Mimi nakwambia anapokaa kwenye boksi kuna wakina Mwashinga takutana nao, tusiwachukulie poa mzee.
Wewe Juma. Sawa. Kwani hizo nafasi ambazo wanakosa kina Mwalimu akina Dube wanatengeneza au kina Mwashinga na kwa wapi? Hizi timu zinafanya mistake kila kukicha Juma.
Ayo tuna
Si hawa kina Fountain Gate unakutana nao wanalamba goli 5, wanalamba goli 6, si ndio hawa? Sema tu hao magoli yanakuwa anagawanywa, kafunga winga huyu, kafunga winga huyu, kafunga
si
Na lazima tukumbuke kwamba Peter sasa hawezi kuwa kwenye prime yake, kwa kumkaba pia inaweza kuwa ni rahisi sasa hivi.
hiyo. Sawa. Nisikilize, akiwa kwenye prime yuko kwenye ligi gani? Hiyo prime ambayo unazungumzia yuko kwenye PSL.
Okay.
Wao na sisi ipi ni ligi bora? Ushindani ni tofauti pia Juma.
PSL.
Sawa?
Ndio.
Kwani si ndio hii ligi ambayo Soa alikuja dirisha dogo akatia kamba 15?
Okelo kaja dirisha dogo hapa.
Katia kamba 10 na ngapi?
10 na kitu hapo.
Haya, wewe nakwambia Aziz Ki alichukua kiatu akiwa na goli ngapi?
21.
Hatuna washambuliaji kwenye ligi.
Kwa hiyo hamna hapa Peter anachukua 23 24.
Kuwa makini, hata 30 anaweza akachukua.
Dakika ni 41. Sema na sisi na wewe una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa Peter? Lakini hongereni sana Young African. By the way, sasa kama vilabu kamanda wanafika stage bilioni 1.8, watu vilabu sasa vimekuwa kiuchumi sasa.
No. Kwani vilabu vingine hawafikishi hizo bilioni unadhani?
Vilabu gani?
Hivi vingine vidogo.
Vidogo vipi? Yani sijaelewa. Vya hapa hapa nyumbani? Hamna.
Juma.
Tofauti tu labda ni kwamba hii ni hela ambayo imetumika kwa mchezaji mmoja, kwingine labda hela hiyo inaweza ikatumika kwa wachezaji 10, lakini hela kwa mfano kama ingekuwa tuna yule jamaa anayefanya auditing yule kwenye masuala ya serikali, angekuwa anapita mpaka kwenye vilabu humu, kuna watu wengi sana
Si naongelea mmoja. 10, ndo naongelea mmoja kwamba kama mmoja anachukuliwa kwa B point something tuko vizuri. Ndio. Ndio.
Juma.
wangeingia kwenye matatizo.
Kamanda na Juma. Sikilizeni basi. Nyinyi mnapenda sana mpira.
Ndio.
Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja sasa hivi hapa.
Tuambie kaka.
Mpo active, mnanisikiliza kweli?
Tupo active
Juma, weka
Hatupo active naye.
hapa.
simu pembeni, nataka nitoe hapa sign kama 7 hivi au 8 za mwanamke ambaye unatakiwa kumwacha.
Nimwache. Nipe naandika hapa tuondoke dakika 42.
Kama hakuvishi huyo mwanamke, piga chini.
Ndio.
Hakuvishi kwa maana akununulie nguo au ukiwa unaenda
Hakuvishi yani hakununulii mavazi, yani upendeze.
Ndio.
Yani au hakupi hela kununua nguo, piga
asubuhi kazini
Asante.
chini.
Ndio.
Kama huyo mwanamke hakulishi, piga chini.
2. Akupi hela ya kula. 2.
Piga chini. Au kununuli chakula, chini.
2. 3.
Hakupi zawadi au kununuli zawadi, hakupi hela ya zawadi, chini.
Chini.
Hakutoi out,
Kwamba tuondoke twende.
chini.
4.
Hakupeleki Dodoma,
Twende kwenye twende Dodoma pale.
Chinjia baharini.
Chini.
Chini.
Hakupeleke kwenye enjoyment.
Kwenye Kala Festival.
Kata. Mimi nimesema Dodoma tu, makao makuu.
Chini. Ndio. Ndio.
Hakutumii pesa kupitia Azam Pesa.
Chini.
Au na mbaya zaidi huyo mwanamke anaendekeza makato.
Ndio. Chini.
Ukimkuta mimi
Wanaume tumebadilika.
Tumebadilika.
nakuongezea ya mwisho. Kama mwanamke wako kwa mwaka kuna marathon 5 afu kashiriki zote,
Zote chini.
Huyo.
piga chini.
Asante.
Hiyo ni red flag tena, damu ya mzee kabisa hiyo.
Yani red flag afu ile red yani imekolea, maana unajua sometimes red
Imekolea.
Si damu ya mzee hiyo
flag
Jamani, mkiacha
kamanda.
afu ile rangi ime fade fade hivi.
Lakini Azam Pesa kwa sababu hakuna makato.
Tutumie Azam Pesa. Hakuna makato.
Sasa mwanamke wako wewe kama anataka tu kukutumia pesa kwenye mitandao mingine, huyo ana future nzuri na wewe kwa sababu kwanza kwa sababu wanawake mnatakiwa mnatutumia pesa wanaume.
Ukatoe ukatwe. Ndio sahihi. Sio tunatuma sisi tu.
Sasa sio kila siku tunatuma. Kwa hiyo
Pesa zipishane.
Ya mwisho ni kuongezee, kama anajiposti posti sana video zake akiwa gym, piga chini.
la msingi kabisa kamanda.
Piga chini.
Hiyo mapema tu hiyo.
chinjia baharini.
Nilitaka nikuongezee kama anaenda uwanjani kwenye mechi za ligi kuu, lakini
Hiyo acha hiyo.
Hiyo Hiyo tutazungumza off nani?
hiyo tuisamehe.
Sasa tunakukumbusha zaidi kwamba hata ukilipia Azam TV kupitia Azam Pesa unapandishwa, inakuwa tena tamu zaidi.
Tuikaushie.
Unapandishwa juu yake. Kama ni kifurushi cha shilingi 28,000 umelipia, basi 35,000 ile inafuata pale.
Inapandishwa juu yake. Ndio. Ngoja tutafute kina Alikamwe, at least tuwasikie kuna ugumu na wamemtambulisha mchezaji na jezi ya timu nyingine.
Yeah.
Walikuwa wanakimbizana na nani?
No, sometimes
Wanasema kwamba wale ni ndugu Ubutu Bonso na Yanga wanashare jezi kijani na njano ndo rangi wana, si ndo rangi zao.
Wow, Butu. Kweli eh?
Lakini mimi kuna kitu unajua tangia jana kinanichekesha Jume.
Kitu gani?
Before ilikuwa inaonekana kwamba Yanga hawana mpango na Peter Shalulile, si ndio? Simba ndo walikuwa kwenye position sahihi.
Rada hivi.
Mashabiki wa Simba walikuwa wanatamba sana mtandaoni, ukiwasikiliza hao kina Mo, sijui kina nani, wanatamba huko kwamba
Ndio. Na nimemtumia mpaka huyo Mo kwamba hawa ni watu wawili tofauti.
umemtumia.
Mbona niliona unasema pale kati Peter, leo anasema Peter mzee.
Sasa baada ya dili kubadilika, wanasema ni mzee hafai tena, wanaleta veteran. Yani nashindwa.
No, labda Ashraf, mimi nikupe exclusive.
Hiyo hujatoa popote.
Nakupa exclusive.
Nipe kamanda.
Julai hapa unaona Julai ngapi hapa?
Hiyo ni Julai 4.
Aha. Julai 1 ndio Simba walianza kujadili kuhusu jina la Peter Shalulile. Julai 4 kuna mtu akawapa namba ya simu ya meneja wake. Naomba nisimtaje jina huyo.
Au simtaje.
Sawa.
privacy.
Sasa kilichoendelea ni kwamba kulikuwa na mivutano. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaamini yes, hii ni klasi ya mtu ambaye anaweza kutusaidia, na kuna wengine walikuwa na inawezekana wana undugu na Evans actually, kwa sababu vitu hivi hivi alivyokuwa anavisema Evans walikuwa wanavisema kwamba ana umri mkubwa, amekuwa na tatizo na injury, na pia wakawa wanajiuliza kwa nini Sundowns wanamwachia comfortably.
Sure. Sema hapana. Ndo wao walijadili huko.
Kwa nini msimu uliopita walimzuia asiende Esperance, msimu huu wako tayari kumwacha.
Wanamwacha.
Na wakati hayo yanaendelea, Peter alikuwa kashafika Zimbabwe. Kuna video actually ninayo inamuonyesha yuko Zimbabwe kwenye mazoezi ya club ya Scotland. Na alikuwa pale, alikuwa anaonekana yuko kwenye video na Khama Billiat, mchezaji wa zamani wa Kaizer na Sundowns.
Ndio.
Yeah.
Na wakati huo Scotland FC walikuwa tayari wameshafikia sehemu nzuri katika mazungumzo naye. Sielewi nini kiliwafanya wasiendelee, lakini Simba walikuwa wameshafikia sehemu nzuri.
Tokea.
Ni kilichotokea ni kwamba Yanga effectively Yanga wamefanya huu usajili ndani ya siku zisizozidi 3.
Okay.
Umeelewa? Wamefanya mazungumzo naye, akawatajia terms, wao they were decisive. Kwa hiyo tofauti ya Yanga na Simba hapo ni kwamba Yanga walikuwa decisive. Kwamba bwana huyu mtu yupo anapatikana yeye, shilingi ngapi?
Nafanya maamuzi.
Dola 700,000.
B hapa tutoe.
Mshahara wake alikuwa anahitaji dola 25,000. Sina hakika kama ndio hiyo dola
Ambayo sawa sawa ni shilingi ngapi?
25,000
25,000 ni more than 50 million.
Zaidi ya milioni 50.
inaelekea 60.
Inafika hata 60. Yes.
60 huko.
Kwa mwezi.
Basi atakuwa anacheza hapo.
Mambo ya fedha brother.
Wewe unasemaje?
Sawa. Inawezekana labda maana yake hiyo si ni ya kuanzia tu. Kwani wewe ukienda Karume pale kununua nguo ukiambiwa kwamba nguo hii 70,000 ndo kweli, si mkazungumza umeelewa?
Mpaka 5,000 mnashufika.
Kwa hiyo yes, Simba wao ndio walikuwa wa kwanza, na pengine hizi issues zinazotajwa Inawezekana ni kujitetea zaidi, lakini kikubwa ambacho kiliwafanya wamkose ni kwamba walikokota sana mpira, hawakuwa decisive.
Dribble sana.
Wenzao
Lakini Simba nao walikuwa wanavutana, mwingine wanaona kama hawezi kutusaidia, anaweza kutusaidia, au Simba nao
Wakashuti from the distance.
No.
walikuwa wanafikiria juu ya pesa tu.
Mimi nikitumia kauli ya Sir Alex Ferguson wakati anatoa veto ya usajili wa Robin van Persie wakati ule anatoka Arsenal kuja Manchester. Manchester alikuwa hawana shida kwenye ushambuliaji, lakini Ferguson akasemaje? When a good player becomes available, you sign him. The rest will fall into place later. Sawa, mchezaji mzuri anapokuwa anapatikana,
Usajili
Usajili.
unamsajili, mengine
Yatafata.
Anajulikana.
yatajiweka yenyewe kwenye nafasi baadaye. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakutajia hizo sababu, yes, ni kweli zilijadiliwa, lakini kilichofanya Simba wakamkosa huyu mtu ni indecisiveness na kuwa na too many centers of power.
ambapo imekuwa ni mwendelezo, ambapo ni mwendelezo wa Simba
Yaani ushai kukuta familia, kuna familia hapa baba akiongea ameongea.
Yeah.
Lakini kuna familia nyingine kama ya Kimarekani, baba anaweza kuongea, mama anaweza kuongea,
Kaongea shangazi naye.
extended family
shangazi, baba mkwe, ndio shida
Na
Mtoto naye mpaka aribie.
iliyopo Simba.
usikute hata huko Simba napo watu walikuwa wanavutania na tu mambo ya pesa, usikute.
Most
Atoe.
Na hii sio kwa mara ya kwanza Simba kuhusishwa
likely.
Atoe huyu, atoe huyu.
na mchezaji ambaye ameenda Yanga.
Ha?
Yaani sio mara ya kwanza Simba kuhusishwa na mchezaji ambaye alitakiwa kuwepo Simba afu akaenda Yanga. Kina Ziki, wakina Pacome, wakina Yao, wakina Maxi,
Au ndo mwenye kikali hapo amekula nyama.
Au ndo walikuwa wanashauriana kati ya Jayrutty na Damo, nani anatoa hela?
wote hao Simba waliowataka.
No, wanaweza usishauriane, lakini mzigo ukiona mzigo wa Peter na ukiangalia huu mshahara tutaumudu, unaona kwamba hey, hii signing fee tukimpa
Na mimi unajua bwana, kwenye hivi vilabu kuna vitu vingi vya ajabu.
Ndiyo.
Sasa mimi nikikuonyesha message uwe na kifua kidogo.
Yaani umemuonesha anataka kuja kununua. Asante watu 6,000, watu 6,600 wako
Uwe na kifua kidogo.
Mimi nikajua ni kitu kingine.
live na sisi.
Yes, naona hapa watu wana nani.
Inapendeza, inatia hamasa kusema ule ukweli, inapendeza sana.
Unajua watu 6,000 Juma, watu 6,000 sio watu wachache.
Ndio.
Kuna timu ligi kuu haina hata kiwanja cha kuingiza watu 6,000.
Watu 6,000 sahihi.
Yes, so watu
Na ukitaka kujua hao ni wengi,
Sio kuna timu ya ligi kuu, kuna timu za ligi kuu zaidi ya moja.
Kuna na zingine sema Kongo, sema Simba na Yanga wana hivyo viwanja kwanza.
hawana watu 6,000 kuingiza.
Anza na hao wewe.
watu 6,700. Ukitaka kujua ni wengi, wape chapati moja moja na chai. Wapo wali ni wengi sana.
Zinaisha afu wanabaki.
Asanteni sana. Crown Sport ni kipindi pendwa kabisa na wadau ni wengi hapa. Namuona Brookie Tiger pamoja na Amasha Ramadhani yuko na sisi hapa, Baraka Oden, watu 6,000 na yeye anasema du, tuko mbali sana.
Juma.
Ndio inabidi.
Mimi namwaza wakala wa Laurindo Depu.
Ndio.
Sasa hivi anafikiria nini?
Kuhusiana na nini?
Machaguo ya mchezaji wake kucheza next season.
Wewe mbona hujawaza wa Milambo?
Sio watabadilisha.
Hayo ni maisha ya kawaida kabisa kwa mchezaji.
Wewe mwazie Milambo. Yule aliyotoka Mashujaa yule. Yule ndio mwazie sasa hivi.
No, yani kuna ule mshambuliaji juzi juzi ameletwa Bisho Bisho, sijui aitwa nani yule.
Unasikia Rich?
Naamini ni mmoja kati ya washambuliaji ambao ni watapata nafasi ya kucheza.
Yule Toure au?
Ture. Alafu kuna Depu, kuna huyo Miambo
Yule Toure unaweza ukamuita striker la Saudia.
striker la Saudia, kuna Shalulile. Kwa Depu jinsi nikiangalia naona kama ana wakati mgumu sana msimu unaokuja.
Na hapo bado Mzize hajapona, hajarudi uwanjani.
Kuliko Milambo.
Nani?
Clement Mzize.
Kasharudi.
Yaani ndo nasema sasa ni kurudi uwanjani.
Kurudi ile, ndio.
Changamoto ipo.
Uzuri yule anacheza wide pia.
No.
Sasa kushoto kuna Pacome pale.
Mimi Rich,
Pacome si bado.
Bado nini?
kwenye wasiwasi wako
Kupona.
Si Pacome yuko injured.
kuhusu Depu.
Sawa, sitapona.
Sasa hatujajua atarudi lini na msimu unaanza karibuni hivi. Kwa hiyo anaweza kupata advantage ya kuanza kucheza yeye.
Okay. Sawa.
Unasikia Rich, wasiwasi wako kuhusu Depu, hayo ni maisha ya kawaida kabisa kwa wachezaji. Yaani wachezaji, makocha ni kama wale wafanyabiashara wa zamani wale caravan traders wale waliokuwa wanatembea na misafara ya punda, sijui farasi na ngamia, kwamba yani wale akifika sehemu kufanya biashara anaweza akaanzisha na familia kabisa pale pale.
Sahihi.
Alafu kuna siku anaweza akaamka ile familia akaiacha pale akaenda zake sehemu nyingine, akafika Sudani huko akaanzisha tena familia nyingine.
Akasepa yeye.
Msafara ukienda ukikunja kona hivi unarudi Kenya pale. Ni maisha ya kawaida kabisa.
Anaika.
Na nafasi ya Depu unaiona lakini msimu unaokuja.
Sidhani kama Yanga wana nafasi ya kuwa na washambuliaji watatu. Kwa hiyo
Watatu wa kigeni.
Watakuwa nao, lakini pia kamanda nani Peter hawezi kucheza 90 minutes zote bro.
effectively Depo anaondoka.
Kwa nini?
Kwa nini miaka 32 Juma?
Kwa nini?
Anaweza.
Au amekwambia wewe?
Yaani unafikiri ni mbabu au?
Kama Meddie Kagere kwa umri, mtu ambaye amecheza ligi ya Uganda 2004. Tena kuna mtu Meddie Kagere alicheza ligi ya Uganda kwenye timu inaitwa Mbale Heroes. Alicheza pale 2004 mpaka 2006 akaenda Atraco ya Rwanda. Sawa, kama Medi alikuja hapa Mbale Heroes, Atraco.
Inaitwaje hiyo timu? Hiyo timu inaitwaje? Hiyo ya pili.
Okay.
Kwa nini Peter akakutumia message?
Umeelewa? Kama unasikia Juma?
Ndio.
Kama Saido Ntibazonkiza. Maana yake Saido wakati anakuja hapa alikuwa anatoka kuchezea bani kwao kule. Alikuwa hajacheza mpira muda mrefu. Tuliona klasi yake. Upasi kuwa na wasiwasi na
Mimi sina wasiwasi kiukweli.
Kwa 90 minutes eh?
Yaani hata mimi anaheshimu jamaa
Kwani Juma
Saido si alikuwa anacheza 90.
nzima. Alafu kamanda.
Medi si alikuwa anacheza 90.
Saido ukiangalia ni tofauti na Shasha. Umeona? Shasha ni striker. Unajua washambuliaji wanaga movement nyingi sana uwanjani zaidi ya kwenye box. Saido alikuwa na movement nyingi.
Sasa kuna siku utakaa humu kwenye box na watu waoni matokeo, watu
Na
Sasa
wanahitaji
ukiangalia
wao wanachomaanisha kwamba kuzima dakika 90 unamaanisha kwamba hana hiyo energy.
nani ana Point yangu ya msingi ni kwamba
angekuwa anakuja kucheza namba 6 kweli.
pia huwezi ukalazimisha mtu akae 90 minutes zote kwa age yake kama uone kama kuna kitu.
Age yake ni miaka 32 Juma.
Kwani age yake ana age gani?
Brother, wewe unafikiri miaka 32 kwenye football?
Yaani okay, miaka 32 in case ufahamu miaka 32 huyu mtu amezaliwa 94.
Brother, nakwambia.
Sasa mtu ambaye amezaliwa 94 unafikiri ni anashindwa kufanya hizo movement za kwenye box?
Yaani tofauti ya Peter Shalulile na Medi ni miaka 8 unajua, kwa sababu Medi passport yake inaonyesha kazaliwa 86. Sawa. Medi alikuja hapa na akacheza. Na akacheza zaidi ya ile misimu mitatu Simba, akaenda kucheza na timu zingine hapa hapa na ameweza kucheza. Sawa. Peter ataweza kwa sababu Juma, mpira unahusisha kukimbia ndio, lakini ile sio marathon.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.